Leo nimewaletea mada inayosema, je, Samia Suluhu Hassan ni msomi au sio msomi? Sasa mimi nasema Samia Suluhu Hassan sio msomi. Narudia tena, Samia Suluhu Hassan sio msomi hata robo. Sasa kuna mtu anauliza, kama sio msomi imekuwaje kapewa PhD? Imekuwaje anaitwa daktari? Nisikilize mimi nitakwambia. Nisikilize mimi mpaka mwisho nitakueleza. Ndugu wa Tanzania, unajua elimu yetu imeharibiwa, elimu yetu imevurugwa kwa kiwango ambacho ni vigumu sana kujua huyu ni msomi au sio msomi kwa kutazama degree. Kwa sababu leo hii kuna watu wengi tu wajinga kama mimi hapa wana degree. Kwa hiyo njia nyepesi ya kuweza kujua huyu ni msomi au sio msomi, sisi kuna kitu tunasema tazama academic background. Historical academic background. Umenipata? Ngoja nikupe mfano, sawa? Tuanze kumtazama Mwalimu Nyerere. Wakati wa Mwalimu Nyerere, sawa, elimu ilikuwa imegawanywa kwenye makundi makubwa manne. Kwanza kulikuwa na elimu ya msingi, kulikuwa na middle school, sekondari, alafu nenda chuo kikuu. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alisoma shule ya msingi, akaenda middle school, akaenda sekondari Tabora Boys, akafaulu, akaenda Makerere University, akasoma degree yake ya kwanza, akapata scholarship, akaenda Uingereza, akasoma masters, akarudi. Mwalimu Nyerere alikuwa ni msomi na ndio maana aliongoza Tanzania vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa njoo tumtazame Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alisoma shule ya msingi, akasoma middle school. Mzee Mwinyi hakusoma hata sekondari. Baada ya hapo akaenda akasoma cheti cha ualimu, chuo cha ualimu Zanzibar. Alipopata cheti akarudi akaanza kufundisha shule ya msingi aliyosoma shule ya msingi ambayo yeye alisoma shule ya msingi. Baadaye Mzee Mwinyi akajiendeleza, akasoma diploma ya ualimu. Umenipata? Kwa hiyo mpaka Mzee Mwinyi anakuja kuwa rais alikuwa na diploma ya ualimu. Kwa hiyo Mzee Mwinyi huwezi kusema msomi, Mzee Mwinyi hakuwa msomi. Na ndio maana Mzee Mwinyi nchi ilimshinda. Kuna wakati Mwalimu Nyerere alikuwa anaingilia kati, jamani tumsaidie Mzee Mwinyi, nchi itamshinda huyu, tumsaidie. Hebu vuta picha, Mzee Mwinyi ameingiza Tanzania katika mfumo wa uchumi wa soko huria, free market economy. Mzee Mwinyi anaulizwa what is free market, hatoi maelezo ya kutosha. Mzee Mwinyi what is free market, hatoi maelezo ya kutosha. Hebu vuta picha, Mzee Mwinyi kaingiza Tanzania katika mfumo wa uchumi wa soko huria, free market economy, competitive economy, mfumo wa ushindani. Wakati huo Tanzania uwezo wa kushindana haina, sifa za kushindana haina. Ndio maana viwanda vyetu vikaanza kufa, yeye mwenyewe akaanza kukopa. Hebu vuta picha, tangu mwaka 85 Mzee Mwinyi amefanya makosa mpaka leo hii. Tanzania inateseka, Tanzania inalia kwa sababu ya kosa hili alilofanya Mzee Mwinyi mwaka 85. Umenipata? Ya kuingiza Tanzania kwenye mfumo wa free market. Njoo tumtazame Mzee Mkapa. Mkapa naye alisoma shule ya msingi, akamaliza akaenda middle school, akamaliza akaenda sekondari Ndanda, akafaulu vizuri, akaenda zake Makerere, akasoma Makerere, baadaye akapata scholarship, akaenda Columbia Marekani, akamaliza akarudi hapa. Mkapa alikuwa msomi. Mkapa aliongoza nchi vizuri sawa, licha ya kwamba alifeli na sera zake za ubinafsishaji na nini, lakini aliongoza nchi vizuri. Njoo tumtazame sasa Kikwete. Kikwete na yeye sawa, amesoma primary, amesoma shule ya msingi, akasoma middle school. Alivyomaliza akaenda akasoma sekondari, kafaulu vizuri sekondari, akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kaenda pale kasoma degree yake ya uchumi, kafaulu vizuri. Mzee Kikwete akapewa nchi, akawa rais. Kikwete alikuwa msomi lakini nchi ilimshinda. Ilimshinda kwa nini? Kwa sababu ya kundi lake la CCM mtandao. Kundi la CCM mtandao wengi walikuwa mafisadi, matapeli. Kwa hiyo Kikwete nchi ikamshinda kwa sababu ya kundi lake. Umenipata? Na nchi ilimshinda kwa sababu Kikwete na kundi lake la CCM mtandao walitumia hela nyingi sana. Kwa hiyo walitumia hela nyingi sana, kwa ndio maana Kikwete nchi ikafanya nini? Ikamshinda. Aya, twende moja kwa moja sasa tumtazame Samia. Umenipata? Samia akaanza shule ya msingi mwaka 1966. Kamaliza mwaka 72, maana yake amesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Mwaka 73 Samia ameanza sekondari mpaka 76. Maana yake amesoma sekondari miaka 4. Kuanzia mwaka 76 alivyomaliza sekondari Samia akafeli. Alivyofeli Samia akakaa nyumbani. Kakaa nyumbani kuanzia mwaka 76 mpaka mwaka 83. Ndio Samia anaenda kusoma certificate ya takwimu chuo kikuu Zanzibar. Baada ya kupata certificate ya takwimu ndio Samia akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuanzia 83 Samia anafanya kazi mpaka 86. 86 ndio Samia kaenda kusoma diploma pale IDM, chuo cha Mzumbe pale ndio kaenda kusoma diploma ya masuala ya utawala. Kuanzia 86 tena Samia akaanza kufanya kazi, kahangaika na kazi kuanzia 86 mpaka 94, miaka 8 Samia yuko kazini tu, anahangaika tu. 94 ndio kapata scholarship ya kimchongo, kaenda kusoma postgraduate diploma, sawa, Manchester. Umenipata? Ndio Samia anapata postgraduate. Samia hajawahi kupata degree. Aliyopata postgraduate tena kaka akateseka.
Mwishoni wasifu wake unakuja kuona eti Samia anapata masters, wanasema shahada ya uzamili kwenye masuala ya community development Open University. Ndugu wa Tanzania, huyu sio msomi. Narudia tena wa Tanzania, mtu mwenye academic background kama ya Samia sio msomi. Ni wajanja wajanja kwenye elimu, sio msomi Samia. Umenipata Mtanzania? Na ndio maana sasa utaniuliza imekuwaje kapata PhD? Samia Suluhu Hassan PhD kapewa na Kikwete. Mimi najiuliza kwani Kikwete una matatizo gani wewe mzee? Yaani Kikwete, kama mlikuwa mjui, Kikwete ndio mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yeye ndio kansela. Na makansela ndio ambao wanatunuku watu vyeti. Kwa hiyo Kikwete katumia madaraka yake vibaya. Kampa Samia PhD, eti honorary degree, PhD ya heshima. Ukiuliza kwa nini? Anasema eti oh, hebu vuta picha, Magufuli kafa 2021, sawa? Samia kapewa PhD 2022 mwezi Novemba pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ukiuliza kivipi, wanasema eti oh, ametoa mchango mkubwa kwenye elimu na masuala ya haki za binadamu na demokrasia. Mimi niwaulize ndugu zangu, Samia ametoa mchango gani kwenye elimu? Upi mpaka apewe PhD upi? Haya, kama ni demokrasia, Samia amekuza demokrasia kivipi? Samia amekuza demokrasia kivipi mpaka umpe PhD? Samia kaiba kula hapa. Samia ameiba kula, mnampaje PhD eti kwa sababu amekuza demokrasia? Kivipi? Hata kama ni haki za binadamu, kivipi? Tundu Lissu yuko jela mpaka leo hii. Haki zipi za binadamu Samia ambazo kasimamia? Kiukweli Samia amepewa PhD ambayo hastahili. Mimi ningekuwa wakili, mimi ningeenda kufungua kesi mahakamani. Samia Suluhu Hassan amepewa PhD ambayo hastahili, hana sifa za kuitwa PhD, hana sifa za kuitwa Daktari Samia. Mmenipata wa Tanzania? Labda ngoja niwape mfano mwingine, sawa? Elimu yetu imevurugwa leo kwa kiwango ambacho, sawa? Vuta picha, kuna mtu anafeli form 4. Akifeli form 4 anaenda pale Hombolo pale, anaenda anasoma cheti. Anasoma sijui cheti cha local government. Baadaye pale pale Hombolo anasoma tena diploma. Akitoka hapo wanampa sijui kazi maalum, anatekateka watu, alafu wanampa ukuu wa wilaya. Hebu vuta picha, mtu mwenye diploma ambaye alifeli form 4 akasoma cheti, anapewa ukuu wa wilaya. Anakaa kaa kwenye ukuu wa wilaya kama miaka 2, anaenda kusoma Open University degree. Nikuulize, mtu kama huyo utamuita msomi? Mtu kama huyo utamuita msomi? Yaani mtu ambaye kafeli nyanga nyanga form 4, kaenda kasoma certificate, kasoma diploma, alafu kaenda kusoma degree, huyo ni msomi? Sio msomi. Huyo sio msomi. Umenipata? Jambo jingine, kuna mtu pale form 4 pale, sawa? Unakuta labda amepata division 3. Serikali inampangia akasome diploma. Serikali yenyewe anaenda kusoma diploma miaka 3. Alafu yule mtu akitoka pale anaenda chuo kikuu. Pale pale form 4 kuna mtu anapata division 1. Mtu anapata 1. Anaenda form 5 na form 6 anafeli. Serikali inamrudisha tena asome diploma. Nikuulize, hiyo ni sawa? Hiyo sio sawa. Mtu ambaye kapata form 4 kapata division 1, hata kama atafeli form 6, kwa nini unamrudisha tena akasome diploma? Na wakati hapa hapa form 2, form 4 kuna watu wamepata 3, umewapangia wakasome diploma kivipi? Elimu yetu imekuwa substandard. Na kuna watu wako pale Wizara ya Elimu zaidi ya miaka 20 wanashangaa tu. Mpaka wanajiuliza hawa watu vipi? Watanzania tuna shida gani sisi? Elimu yetu ni substandard. Baraza la mitihani angalieni upya, Wizara ya Elimu angalieni upya. Elimu yetu imevurugwa. Sina uhakika kama mmenielewa Watanzania. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema Samia Suluhu Hassan sio msomi. Kwa hiyo wale ambao wana Dr. Samia hapana, UPhD hapana, sio rahisi kiasi hicho. Mmenipata ndugu zangu? Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan sio msomi na Samia Suluhu Hassan hastahili kuitwa PhD, hastahili kuitwa daktari. Hastahili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tuonane kesho.